Ukitembelea katika vituo vya afya na hospitali mbalimbali ambapo kuna akina mama wanaopaswa kujifungua, si mama, si muuguzi, si daktari, wamechagua njia ya upasuaji ili kuokoa uchungu wa kuzaa mtoto, uoga wa mateso. Kwa hiyo utasikia amejifungua lakini kwa upasuaji, si kwa sababu kuna mapambano, ni kwa sababu tutaweka ganzi, mtoto atatolewa, utashonwa na nitakwepa mateso. Tukiendelea kuogopa mateso, tunapoteza hata imani yetu wenyewe. Tunaona wengi wanatapatapa wakihangaika kutoka dhehebu moja kwenda dhehebu jingine. Tunaona watu wakihangaika kwenda kwa waganga, wakidhalilishwa kwa kupoteza mali zao nyingi na kufanya vitu vya asili ya ujinga, mfano kutembea uchi katika njia panda ama kwenye makutano mbalimbali ya barabara usiku wa manane, ama kutupa chupa ufukweni mwa bahari wakati wa usiku. Wengi watu tunafanya kwa sababu tuna hofu mateso. Ndugu zangu, mateso ni zawadi. Yesu alipokubali mateso, alivuliwa nguo, alikubali mateso, akapigiliwa misumari, akakubali mateso, akatemewa mate, akakubali mateso, na hapo wokovu wetu ukaonekana.